Ukatili wa kijinsia, kila mmoja kwa nafasi yake anafahamu kwamba ziko sababu nyingi ambazo zimetupelekea kwenye janga ambalo tunalo sasa. Na tunamuona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiongoza mapambano juu ya hili janga la ukatili wa kijinsia. Na sisi kama tunaofanya kazi chini yake hatuna budi kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa jitihada hizi kubwa ambazo anazifanya. Kwa hiyo ni jukumu letu na hatuna budi kuunga mkono jitihada za dhati za Mheshimiwa Rais ambazo amekuwa akizifanya katika nchi. Lakini leo kipekee tunaungana naye katika swala la kupambana na ukatili wa kijinsia. Na mimi ninaamini wewe kwa nafasi yako una kazi kubwa ya kufanya kama ambavyo na mimi ninayo. Wengi wetu tunafikiri ni kazi labda ya viongozi, ni kazi ya wazazi au watu fulani tu katika jamii. Ndugu zangu, mapambano ya ukatili ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa mimi naomba nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba na kuwasihi sana kwamba tujitahidi kupambana na hivi vitendo katika jamii, tutoe elimu. Sisi ambao tuna elimu, tuna ufahamu kidogo, tukemee kwa nafasi zetu, lakini tuhakikishe kwamba tunapambana na hivi vitendo vya ukatili na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukatili wa kijinsia ni jukumu la kwetu sote. Kwa nini nasema ni jukumu la kwetu sote? Kwa bahati mbaya sana, ukatili wa kijinsia unaanzia nyumbani mwetu. Pamoja na kuwa sisi kama wazazi tumeacha jukumu hilo kwa serikali, tumeacha kwa jeshi la polisi, lakini pia tumeachia walimu wawanyooshe watoto wetu. Sasa mimi nitoe rai moja kwamba hapo mwanzo wazazi na kauli mbiu nyingi zilikuwa zimejielekeza kumlinda mtoto wa kike, lakini kwa siku za hivi karibuni tumeendelea kuona kwamba athari kubwa za ukatili wa kijinsia zimeelekezwa kwa mtoto wa kiume pia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wilaya, lakini kama taifa, kuendelea kukemea ukatili wa kijinsia kwa jinsia zote, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tunaendelea yale mafanikio ambayo tumeyapata kwa kumlinda mtoto wa kike tuyapate pia kwa mtoto wa kiume. Katika siku hii pia sisi wanaume tunapaza sauti. Taasisi nyingi zimeanzishwa kwa ajili ya kumtetea mwanamke. Yako madawati ya kijinsia kwa ajili ya kumtetea mwanamke. Lakini ukweli ni kwamba hata sisi wanaume tunanyanyaswa. Ukweli ni kwamba hata sisi wanaume tunapigwa. Hatupigwi kwamba hatuna nguvu, ila tunakubali kupigwa kwa sababu sheria nyingi zinamlinda mwanamke. Kwa hiyo tunapaza sauti kwamba sheria ziwe sawa kwa wote na madawati yaanzishwe kwa wote, kwa sababu unapokwenda kwenye dawati unamkuta mwanamke, unamshtaki mwanamke mwenzie, wakati mwingine unaishiwa maneno. Sasa yawepo madawati kwa jinsia zote, liwepo dawati la wanawake na dawati la wanaume, kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi, mwanaume haendi kushtaki, mwanaume anajinyonga, anajipiga risasi au anaacha familia, anahama mji. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wakati tunaadhimisha maadhimisho haya tujue pia kwamba hata wanaume pia tunanyanyaswa.
Dawati la Jinsia na Watoto linashughulikia jinsia zote mbili, na ndio maana kuna neno jinsia, tukiwa na maana ya jinsi ke na jinsi me. Na askari wanaoshughulikia masuala ya ukatili katika dawati la jinsia na watoto ni jinsi zote mbili. Kuna askari wa kiume na askari wa kike. Tumezingatia jenda kwa sababu wengi wanaokuja pale si wanawake peke yao, si watoto peke yao. Kwa mwaka huu tumepokea wanaume 25 waliokuja kulalamika masuala wanaofanyiwa ukatili na wake zao. Inawezekana kutokana na malezi, Waliopata toka utotoni, wanaume ni watu wasiosikia maumivu. Sasa ni jukumu letu sote kuwaelezea wanaume ni watu wanaosikia maumivu. Mtoto wa kiume anapolia usimwambie nyamaza, ni mtoto wa kiume. Mwache alie, atoe uchungu. Kwa kumzuia kutoa uchungu unatengeneza mtu mkatili wa baadaye. Na ndio maana wanaoongoza kubaka ni wanaume, wanaolawiti wanaume wenzao ni wanaume, wanaojeruhi watoto ni wanaume, wanaojiua na kuua ni wanaume. Kwa nini? Tumemchukulia mwanaume kama sio mtu. Tumemchukulia mwanaume kama ni kiumbe fulani hivi ambacho hakina damu, hakina moyo unaosikia maumivu. Rai yangu kwa wazazi wote, ili tuondoe huu ukatili tunaopigia kelele, tujielekeze sana katika malezi ya watoto wetu, hasa wa kiume. Mjenge mtoto wa kiume kuwa mwanaume, lakini usimjenge mtoto wa kiume kumfanya awe katili wa baadaye. Tukiwaelezea kwamba kuna maumivu unayoyapata, unapopata tatizo mueleze mtu, hakutakuwa na ukatili. Tukiwafundisha wanaume upendo, sio kutawala, hakutakuwa na ukatili. Shida sisi kama wazazi tunalazimisha mtoto wa kiume awe kichwa cha familia. Inapotokea mama akamzidi baba kila kitu, baba yule anaamua kuwa mama. Na ndio maana sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la wanaume kutaka kuwa wanawake na wanawake kutaka kuwa wanaume.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.